Leo tukiwa tuko na Bi Msafwari na walioyazungumza Jumamosi iliyopita yalibisha hodi kule Tanzania. Hivyo basi tutakuwa pia tunampata mchango kuhusiana na wao wanavyochukulia hii hoja ya kwamba simu je, ni sumu kwa mume na mke kupeana uhuru wa kila mtu kuishughulikia au la. Unapoona katika kiwambo cha runinga ni kwamba kikosi kimekamilika, na Bi Msafwari tunakuja kwako moja kwa moja ili tuizungumzie mada. Juzi ulimaliza kwa kishindo kwamba simu, mwanamke anayejiamini asijishughulishe na simu ya mume wake.
Ni kweli kabisa Rashid, kama vile ulivyosema. Ningependa tu kusema kwamba mimi tabia yangu kutoka kitambo nikiwa na marehemu mume wangu, nilikuwa napenda sana kumwachia simu yangu ikilia, namwambia nishikie, maanake mimi ni mtu mwenye shughuli nyingi, naweza kuwa naitwa mahali namwambia tu wewe nishikie simu yangu, nikitoka kama nimetoka kuoga atanipatia zile jumbe.
Mm. Mm.
Lakini kwa kweli mimi nilikuwa sijawahi kushika simu yake, yaani mwili wangu wenyewe ulikuwa hautaki, sijui kama ni uoga, sijui kama ni heshima kuzidi, nilikuwa mimi sishiki simu yake, lakini mimi nilikuwa nampa ruhusa ya kushika simu yangu. Lakini jambo ningependa kusema kwa watu waliooana ni kwamba kama mapenzi kwa kweli yako ya sawa na ule uaminifu huko, sioni ni kwa nini mtu asiwe huru na mwenzake, na sioni kwa nini mtu awe na wasiwasi kwamba kama ni simu imelia ashindwe, hata kama ni kupika, hata kama ni kazi, kwa sababu ya kwamba simu imelia. Ni vizuri watu wakaweze kuwa huru. Kama mimi nilivyokuwa huru, namwambia shika, na yeye pia kama angeniambia shika, lakini mimi mkono wangu ni mzito kushika kitu cha mtu, sijazoea. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba simu si sumu.
Mhm.
Lakini iwapo unaona kwamba utakuwa unajishughulisha nayo, ningependa tu kukwambia linda moyo wako. Lakini mwanadamu huwezi kumlinda, hata ukishika simu huwezi kupata yale ambayo unayatafuta, ila tu unajinyima usingizi na unajinyima amani.
Mm.
Kitu ambacho ukitaka kukitafuta, ukitaka kutafuta jambo utalipata, lakini usipotaka hutapata.
Mhm. Mm. Naam, Bi Msafwari, labda tumkaribishe Bi Mariam Migomba atueleze, je, iwapo msimamo wako ni sawasawa na wa Bi Msafwari?
Santa
Mariam.
na wake.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwanza nimefurahi leo kumuona mama yangu kipenzi changu.
Mhm.
Na pia nimefurahi hapo namuona Bwana Rashid.
Sana.
Salamu alaikum. Ramadhani karimu.
Alaikum salam.
Na muda kidogo tatupa kisogo Bi Mariam, tafadhali tunaomba uchangie mada.
Okay, mimi ninavyofikiria kwanza, unapoolewa na unapooa ni lazima ujue hulka ya mwenzi wako, mwanamke, mwanaume.
Mm.
Ukishaijua hulka ya mwenzako, basi si ajabu hata kwenye simu pia huwezi ikakufanya ikakushughulisha, kwa sababu kwanza umeshajua hulka yake toka anakuoa na mpaka mnakaa ndani. Leo hii simu iweje ikupe hofu, ikupe wasiwasi? Inaweza pia kukupa hofu na kukupa wasiwasi kutokana na mwanamke ama mwanaume, mazungumzo yake ambayo anayoyafanya kupitia kwenye simu. Lakini vinginevyo la hasha, huwezi kuwa na hofu, huwezi kuwa na wasiwasi. Inawezekana simu imeita, ukamwambia mwenzako simu yako inaita muda mrefu, mbona upokei? Akwambia huyu namfahamu, mtu wa kazini. Lakini kibinadamu ukajenga hofu kwa sababu yule ni wa kwako. Kwa nini unapomweleza simu pokei? Au inawezekana katika mazungumzo labda mwanaume yuko sehemu nyingine na mwanamke yuko sehemu nyingine, ama mwanamke yuko sehemu nyingine, mwanaume yuko sehemu nyingine, akapata kusikia mwanaume anazungumza vitu ambavyo havifai na wala havistahili. Anajua kabisa hapa mimi mume wangu ama hapa mimi mke wangu ananifanyia kitu ambacho sicho. Na leo hii ukija kuangalia simu hizo hizo ndizo ambazo zinazochangia kuachanisha ndoa za watu wengi kupitia wanaume, kupitia wanawake, kwa sababu kila mmoja hawezi kumwamini mwenzie kupitia simu, kwa sababu inawezekana mwanzo amekiona ama hajakiona, ama la. Kuna baadhi ya wanaume wengine wanakuwa na hofu, anaingia nayo simu mpaka maliwatoni. Hebu kaa chini, fikiri, mume wangu simu unaenda nayo maliwatoni au unaenda nayo maliwatoni au unaenda nayo msalani, inahusu vipi? Baki simu mwanaume mwingine analala nayo chini ya mto. Hebu niambie, chini ya mto anaitoa mlio ama yani, unajua nafsi ndio inaweza ikaanza kujenga hofu, na kweli kile kitu unachokijengea hofu ukakikuta kiko tayari.
Mm.
Lakini vinginevyo mtu hawezi kutengeneza hofu kwa sababu anajua kabisa mume wangu mambo haya hana, nikamtengenezea hofu vipi? Lakini mwingine simu analala chini ya mtu anatoa mpaka mlio. Baada ya hapo ukimwambia simu anachungulia hivi, alafu anairudisha, unakuwa na hofu gani? Ama simu mwanaume mwingine anaikalia kwenye kiti, uko na mke wako, utaacha hapo mtu kutengeneza hofu?
Sema mume wangu nini anachokifanya ama mke wangu nini anachokifanya. Lakini kama una wasi, simu zako kama alivyosema Bi Safari, simu unaweka hapo mezani, mume wangu simu yangu ikiita pokea. Lakini simu ikiita, yacha popo, yacha popo, yacha popo, yacha popo. Hii simu naijua mimi mwenyewe, wewe huwezi kuijua. Sasa hebu niambie, mtu anajiuliza hii simu ni ya nini? Mtu ananikataza?
Naam, lakini pia labda tukiendelea na nitamregesha Bi Msafwari kwamba wakati mwingine zinapokuwa zinatolewa milio kwa sababu kuna watoto na simu na milio inaweza muamsha mtoto, na ikilia wakati mwingine inakuwa kesi kwamba unaambiwa mbembeleze, maana simu yako imeita, mbembeleze mpaka alale.
Watoto wako Rashid, watoto wako wapi?
Kwa hiyo ni hali ya kuchanganya, hujui kwamba ulinde mtoto ama utoe hofu katika ndoa. Bi Msafwari, ndo tusaidiaje kwa hilo?
Nitawasaidia kama mlikuwa mmekubaliana nyote ni sawa. Lakini kama hamjakubaliana na iwe kwamba wewe mwenyewe ndio unasema kwamba unapunguza mwenzako akiwa na wasiwasi, sioni ni kwa nini mwenzako umfanye awe na wasiwasi. Yatakana watu wawe na uhaki, wawe na usawa.
Bi Msafwari, labda niingilie kidogo. Kuna jumbe hapa zinakuja nyingi sana. Wengi wanasema kwamba simu ya mtu ama mke ama mume ni sumu, wengine wanasema ni kitunguu, wengine wanasema ni pilipili. Hii inaashiria nini, Bi Msafwari? Ina maana kwamba hakuna uaminifu ndani ya ndoa wakati huu? Manake jumbe nyingi zinasema kwamba simu ya mtu ni sumu.
Nani Lulu, ukiangalia unavyoona wanavyokuwa wakali ni vile kwamba hakuna uaminifu. Ni hakuna wale wanaosema ni sumu ni uaminifu hakuna. Lakini kama kwa kweli mke ni wako na unampenda, kwa nini tuwe na mambo hayo ambayo hayaeleweki ya kusema kwamba utakuwa una siri na simu yako? Ile unapoweka siri lazima kuna jambo. Lakini palipo na mapenzi sioni ni kwa nini kuwe na hali kama hiyo. Watu wanatakana wawe wazi.
Naam.
Labda pengine Lulu nitakukatiza, samahani kukatiza, labda nikileta pia Miriam kweli kuulizia, tumesema kwamba isishikwe ama lazima watu wapeane nafasi ishikwe. Je, kuna kosa lolote ama kuna kitu kitakosekana katika mapenzi wakati mtaamua msishikiane simu?
Itakosekana kwa sababu unajua, nitajiuliza kwa nini mume wangu ananinyima uhuru wa kutokushika simu yake, na kwa nini mke wangu ananinyima uhuru wa kutokushika simu yake. Itabidi siku moja nimtafutie nafasi, nikae chini nijaribu kumuuliza kama kuna uhuru ambao mimi najua ana mshahara, ataniambia na kiasi gani mshahara wake, na kama kuna uhuru ambao wa kila kitu, lakini leo hii kwa nini simu yeye afiche, mimi nisishike simu yake? Lakini kama watu mnaaminiana, ruksa, kwa sababu najua mimi simu yangu haina madhara yoyote. Lakini kama ina madhara kiukweli, ndipo utakapoona sumu, utakapoona bomu la machozi, utakapoona kitunguu maji. Simu ya mwanamke, simu ya mwanaume inaweza kugeuka kitunguu maji, inaweza kageuka bomu la machozi, inaweza ikageuka hata ule mvuke wa maji. Maana wewe kutwa unalia, mwisho utatafuta mafua ambao usiotarajia. Maana ukilia mwisho wa siku unapata mafua, kichwa kinauma.
Mariam, kidogo labda nikuulize swali. Anasema kuhusiana na kuna baadhi wanasema mke wangu nampatia simu anaweza kuitumia wakati mmoja au mwingine, lakini zungumzia hili swala la kina baba sana, kina baba najua kwa nini tabia ya password ile ina map kama ya Kenya, ukitaka kufungua simu mpaka uchore ramani ya Kenya.
Lulu, tena kina baba simu zao zina password kwa WhatsApp. Simu ya kina baba ina password kwenye majina. Simu ya kina baba ina password mpaka Instagram ana password. Sasa unajiuliza, ana password mpaka direct message. Unajiuliza hivi vitu vya ofisini, maana anakuambia masuala yangu ya ofisini. Sasa unajiuliza masuala ya ofisini yapo kwenye simu, na masuala ya ofisini kuna kufichana. Mbona akiachishwa kazi anakuja kunieleza mimi mke wake Mariam, mke wangu nimeachishwa kazi, ama nimesimamishwa kazi, ama nina matatizo gani? Sasa kwenye simu kuna kipi atanificha? Kama password ya ATM yake ya banki mimi naifahamu, leo atanifichaje password ya kwake kwenye simu? Kama sivyo hana nyumba ndogo.
Na kuna swali nitakuuliza labda pengine kwa hilo swali. Wakati kuna vitu vilikuvutia wewe, ndio maana ukamtafuta ukasema kuoyo mwanamume, una ugumu gani kwamba watu wengine wasivione mpaka wamtafute? Kwa hiyo unajua pia mwanamke unapokuwa una mume wako ambaye umuone hata kama anatumiwa jumbe ama anapigiwa simu, ujue ulifanya makosa makubwa, maana hakuna mtu anayevutiwa kwa chochote na huyo mume wako. Kwa hiyo hata zile simu zinapokuja zikupe matumaini kwamba maamuzi niliyofanya ni maamuzi sahihi, maana nilichokiona wenzangu pia wanakitamani. Bi Msafwari.
Nasema kwamba kwa kwanza, jambo la kwanza, mwanamke kama ameolewa na ajue kwamba alishinda wanawake wote kwenye maamuzi ya yule bwana kuamua. Kwa hivyo ukiketi ndani ya nyumba, hata ukiona vitu vya kusumbua visikutishe ama visikupe wasiwasi, maana wewe ndio uliyechaguliwa.
Naam.
Hata ukiona simu za pigwa, yani kama kusumbuliwa, maana kuna wengine upiga tu kunyima mtu amani. Sasa utakuta kwamba kuna wengine wanaondoka kwa jumbe za kutishiwa tu uongo. Kwa hivyo ningependa kuambia kina mama wanaonisikiza, hizi jumbe zisiwatoe manyumbani mwenu, maanake jumbe zingine ni za kutishiwa tu. Mtu amepata mume wako ataka kusumbue ndio uondoke. Kwa hivyo unapopata jumbe chukua hatua, usichukue tu kuhukumu mara moja ama kutoka nyumbani kwako kwa sababu ya simu. Fikiria kwanza.
Sema kitu, ndio maana tukitembea sana katika maeneo tofauti tofauti unaambiwa kama ni mtu ambaye unapenda kushiriki pua, basi kamongo, papa na samaki au utakula. Licha kwamba ana uvundo lakini ndio kitoweo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima uvumilie katika ndoa. Ukiona kama inawezekana ashike, sawa. Na si maanishi kwamba anapokuficha simu anakusaliti. Hili ndio lazima watu wajue, na ukifichwa simu si kwamba unasalitiwa.
Ukifichwa simu unasalitiwa. Ukifichwa simu
Ukifichwa simu kuna shimo kwa mtungi.
kabisa.
Una?
Ukifichwa simu
Shimo kwa mtungi.
bali unapendwa, ila hataki kukukera na kukuuzi, kwa sababu yule mwanaume karejea, hataki kukukera na kukuuzi, kwa sababu inawezekana yule ni mwanaume na mwanaume ameumbiwa ni mtu wa tamaa, ameumbiwa kutamani tofauti na sisi wanawake.
Rudia tena.
Kwa maana hiyo anasema mimi sitaki kumkera Mariam, lakini inawezekana kuna mtu, kuna kauli umeitamka Rashid kwamba mtu wako asipoulizwa hata hali, basi unasema nimeoa jiwe ama nimeoa msitu. Hata huo msitu wanaingia watu porini wanaufyeka, jiwe kusogeza huliwezi, lakini unasema hapana, mimi sijaoa jiwe, nimeoa binadamu. Lakini salamu zisizidi. Ila mimi natambua mwanaume kama mwanaume, madhali wewe uko ndani, mimi neno langu ni moja tu, jiamini, usisahau kile alichokuingizia ndani, akumpatia na kumpa muda wote, wakati wowote, hata kama atatoka kwa huyu ambaye aliyefanya wewe ukaona simu na roho ikakuuma, ukasema mwisho wa siku simu ya mume ni sumu, mumeo atarejea tu kwamba atasema mimi mwanamke fulani ndio wangu. Saa ingine akaenda kule akakuta pangu pakavu tia mchuzi, hakuna lolote. Nimecheka kidogo,
Mariam, tubadilishe, tuseme tubadilishe hii shilingi. Iwe mimi mke naficha simu yangu, sitaki mume wangu aione. Utazungumzia swala hilo vipi Mariam?
Mimi nikificha simu yangu sitaki mume wangu aione. Na mimi pia ni mwanadamu, sio jiwe. Na mimi napendwa. Inawezekana kuna watu wamependa mdomo wangu, wamependa macho yangu, lakini sitaki kumkera mume wangu. Kupigiwa simu mimi sio kumkubali yule mwanaume. Kutumiwa message mimi sio kumkubali yule mwanaume. Lakini sitaki, ninachokataa maneno. Inawezekana sikio nimerudi na raha zangu, nimeambiwa wewe una mguu mzuri, una nini, macho yako mazuri. Mwanaume kazi yake kusifia. Lakini leo mume wangu akiona mpaka nianze kumueleza mimi nimesifiwa, ni kazi. Hawezi kuniamini kwamba huyu mtu aliyenisifia hanijui, kumbe wala simjui, hanijui, lakini kaamua kunisifia. Na inawezekana namba yangu kaipata kwa mtu. Kuna watu wananadi namba za watu, makuadi kwenye namba za watu, nipe namba fulani, anatoa shilingi 50,000 hii hapa, nipe, anatoa. Nafika mahali sasa mimi nalinda kwamba sitaki kugombana na mume wangu. Na inawezekana kuna watu hawajui matumizi ya simu. Nimefika nyumbani kwangu, message imeingia ndede, nimemwambia mume wangu soma hiyo message. Haina ubaya, yule mtu simjui, lakini kaamua kutuma message yake. Sasa mimi mpaka nifike kumweleza huyu mwanaume shabati ningira nanka na dharura nielewe leo. Sina vichapo nishapigwa na macho nishavimba
Sema kitu ni kauli nzito kwa kweli. Nafikiri kuna mafunzo tunajifunza, mafunzo ambayo tunajifunza kutoka kwa Miriam ni kwamba simu zitakuja, jumbe zitakuja, lakini usihukumu mtu kwamba kwa sababu wengine wanatuma bila kuambua watume.
kabisa
Kuna baadhi wanapiga bila ambao wapige, lakini ukiziona ujue kwamba aliyekuoa si
kabisa kabisa.
Lakini Rashid, kidogo, lakini mimi nina imani kwamba nafahamu iwapo wewe ni mtu mzima, mtu na familia yako, uanze kupata jumbe kama hizo, kuna sababu.
jiwe si msitu.
Ikiwa umejiheshimu,
Lulu,
Lazima ukishaoa, kama umeolewa,
sifikiri
Lulu, Bi Safari,
mambo kama hayo lazima yaachwe. Lakini yakiendelea hakuna ndoa. Yanatakana ya kila mtu achunge, si mke si mume, Zikiwa ni simu za hivyo zitaharibu. Kwa hivyo tuachane na hizo simu, tujenge ndoa zetu.
Ndio nasema hivi, labda Mariam pia anaweza kujiunga nasi kuhusiana na jumbe ambazo mimi tuseme kama mke natumiwa na tuseme watu kazini, anakuambia una macho mazuri, una sura nzuri, vile Mariam alivyoweza kusema. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba labda sijibebi kiheshima, sijibebi kibibi ya mtu, mpaka inafika kwamba mtu fulani anaanza kutumia jumbe kama hizo.
Lulu, yani
Wala ukipata
huwezi kumzuia mtu kukupa sifa, lakini
Kusema ukweli.
huwezi kumzuia mtu kukupa sifa. Ni sawa sawa, naweza nikatoa mfano Bwana Rashid hapo, mtu mwingine kamuona roho inamtukuta, lakini hajui hiyo ni mali ya mtu, nywele hadi viatu. Umeelewa? Huyo kwa mfano Bwana Rashid hapo kavaa kanzu vizuri, lakini mtu mwingine akimuona haelewi kwamba hiyo ni mali ya mtu, nywele hadi viatu.
Naam.
Ndio tunaposema kibarua si wikatu, hiyo ni mali ya mtu, lakini mwingine huwezi kumzuia Lulu, nafsi yake inasema siwezi kulala bila kumtumia Rashid message. Watajuana huko huko yeye na mke wake.
Ha.
Lakini sasa
Unajua, unanikumbusha kitu kimoja mnaponena na hii mada ni kwamba kila unapoona hata katika na labda
ndani ya nyumba kitu kimoja
naam, kuna kitu ambacho kinafanyika katika mataifa mengi. Nafikiri Lulu pia na Bi Msafwari mjifunze kwamba panapokuwa na upatanisho ama amani, watu hutumia njiwa tena mweupe wa kumrusha kumaanisha kwamba ndio amani inapatikana. Lakini tunasahau kwamba kuna falsafa ya kila anayefuga njiwa, njiwa akiondoka huwa arudi peke yake, huja na mwingine, na ukifuga njiwa mmoja, kesho utakuwa na kama watatu wana ambao sio wako. Angalia falsafa ya njiwa, utalaumu mtu kushika simu.
Kwa hivyo tumesema nini? Wale ambao wanafichiana simu hawana umanifu.
Si kwamba wana uaminifu, ni kwa sababu kuna kitu kizuri ambacho wengine wanaona. Kwa hiyo jivunie kwamba pia huyu yupo vizuri.
Sidhani, manake itakuwa ni kama
Mimi nasema kwamba wanapofichiana simu lazima kuna jambo. Hawezi kufichiana simu kama hapana neno. Pakiwa hapana kitu cha kufichwa ndo watafichiana simu. Lakini nasema kwa wanandoa si vyema watu kuwa hivyo.
Hiyo ndio kauli yake Bi Msafwari. Sijui Bi Mariam anasemaje kuhusiana na swala la simu kabla hatujakamilisha mjadala siku ya leo.
Mimi ninachotaka kusema kwamba madhali umeingia ndani, mke na mume umemwingiza ndani, hakuna kitu kizuri duniani kama kuaminiana. Jenga uaminifu kwa mumeo, jenga uaminifu kwa mkeo. Vitu vingine vyote visifanye vikakugombanisha. Leo hii inawezekana mumeo anakupima tu, amemwambia rafiki yake, bwana, tuma message moja mbili nijue mke wangu ananipenda hanipendi. Wewe ukiona ile message kama msemo wa Bisafari, unalala siku hiyo na homa juu, kesho yake unapelekwa hospitali. Kumbe ni mtu tu. Ngoja mimi nitoe kisa kidogo, nichukue kidogo muda. Kuna mtu mmoja kila akirejea nyumbani mkewe hampokei vizuri. Nyumba anakuambia Mariam, gorofa ina raha. Kigamboni hapa pa Dar es Salaam, nyumba ina raha, lakini mkewe ampi yale mahaba. Ikabidi amtafute mdada ambaye hawana uhusiano. Hebu jaribu kujifanya kama unanipigia simu uniulize umefika. Mwanamke yule sasa ikabidi kila mara anachungulia ahakikishe mume anachongea mume wake kila mara, lakini baadaye akagundua kumbe mke wangu ananipenda. Unajua alikuwa anatafuta kujua ninapendwa sipendwi, kwa sababu ndani ya nyumba ukimwingiza mwanamke mwanaume kuna mara mbili, mtu ameingia kwa sababu amekuja kwako kwa sababu ya pesa, ama amekuja kwa sababu ya kwako kuja kumaliza shida zake za dunia. Kwa hiyo sasa alikuwa anajua aangalie huyu mwanamke ananipenda hanipendi, lakini akaweza kutumia mbinu hiyo ya simu.
Kwa
Umeelewa?
kauli yako Miriam Migomba ni kwamba tuwaambie wanaotujua watupigie sana, watutumie jumbe sana, ili tupime tu upande wa pili kama tunapendwa ama vipi.
Apige simu, atume message, lakini mimi najua kwamba bwana Migomba ndio mimi mke wake. Umeona? Apige simu, atume message, lakini ukiona umefichwa simu wewe unathaminika, unapendwa, vinginevyo ungeambiwa. Maana mwanaume hashindwi kukwambia beba mizigo kwenda kuna namtaka mwanamke huyu hapa. Mwanaume hashindwi. Lakini ukiona unafichiwa simu jua wewe ndio ulioingia ndani, ndio wa moja, utaendelea kuwa wa moja tu. Mimi ningependa kama mimi kama Lulu, mimi kama mimi nikutana na kisanga kama cha namna hiyo, Babu ningemrusha roho huyo anayepiga simu, mimi si nimo ndani?
Mariam.
Aingizwe ndani aonekane, lakini mie nimo ndani ndo ninajihesabu mwanamke hasa. Yule wa nje anatangatanga tu ndugu yangu kama vile kakosa mahali pa kujistiri.
Kabisa.
Mariam, kidogo kwa haraka haraka,
Hapo asema kweli Mariamu, asema kweli kabisa.
ungemrusha roho vipi?
Asema kweli kabisa Mariam.
Ningemrusha roho vizuri kwa sababu yeye anampenda mume wake, kama ndo
Anasema kweli Mariam kabisa, yule aliyeko ndani ndio mwenye haki.
viatu
Yule aliyoko ndani
Kidogo kidogo,
ningemnunulia suruali
ndio mwenye haki.
Bi Msafwari.
Na ningependa kusema nimefurahi sana leo kuwa na Mariam.
utaula chako utumie.
Bi Msafwari kidogo.
Sana Mariam.
Bi Msafwari kidogo, tumsikie Mariam. Tunasema ungemrusha roho kivipi?
Mimi kwanza ninataka niwaambie wanawake wanaoniangalia hivi sasa, usiondoke kwenye nyumba yako kwa sababu eti umemfuma mumeo ana message. Usiondoke kwa mume wako eti kwa sababu umemkuta mtu anaongea na simu. Ukifanya hivyo mwenzako akiingia, maana anasema kama ni nyumba umefikisha kwenye lenta, leo naondokaje eti kwa sababu nimemkuta mume wangu? Ndio ninajua kumbe mume wangu shabati ningi rana kada dharura, umeolewa na sokwe. Ukolewa na jiwe wala ukolewa na sokwe, umeolewa na mwanaume anayevaa suruali, anavaa shati kaka. Nataka niwaase mwanamke kweli simu ya mwanaume ni sumu, kwa sababu atasifiwa fulani, we mzuri, napenda hivyo ulivyonyoa hiyo, napenda sijui ukitembea, ndio sifa. Na kumbe sifa inakuja kwangu kwa sababu wewe ndio umemweka mumeo kama mkate wa kumimina ati. Ukiupika vibaya utaungua, ukiupika vizuri utautoa, utaukata, utaweka kwenye sahani, utaweka kwenye kahawa, watu wanakula.
Aya, shukran sana Mariam wa Migomba kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania na Bi Msafwari kutoka kaunti 001. Lakini kabla hatujamaliza kukukumbusha tu Rashid, kuna kisa kimoja kwa wale ambao labda huwa pia wanapewa simu, wanashukuru, wanasema kwamba mume wangu mwaminifu. Kuna kisa kimoja Mkala aliniambia kwamba na jirani yake kila wakienda nyumbani kuna stendi ya gari, wanasema kwamba wanaachana, huyu mmoja ingia nyumba yake, mwingine ingia nyumba nyingine, lakini huyu jirani yake ana tabia ya kuingia katika kibanda cha simu. Sasa siku moja Mkala nasikia akamuuliza, akamwambia kila ukiingia kwa kile kibanda cha simu huwa uenda kufanya nini? Ama nyumbani kwako hauna stima? Akamwambia hapana bwana, mimi nina simu mbili. Nikifika nyumbani hizi mbili naweka katika kibanda hiki cha simu, lakini hii moja ndio mke wangu anayejua. Tafakari hapa.
Mke wangu. Ndio nakwambia hivi.
Lakini ukimsikia amesema ana simu mbili si mjanja, maanake mjanja asemi. Kwa hiyo huyo alikuwa ajui anafanya nini.
Alikuwa mjanja, manake wamwambia mwanamume mwenzake.
Lakini nafikiri kufikia hapo tumeweza kujifunza mawili matatu. Sisi wengine tujivunie kwamba ni mkate wa kumimina, ukipikwa vizuri wengine wanataka kula. Tukutane wikendi ama kesho Mungu akijalia. Tunasema asante kwa yule Nzale. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema mwana.
Kwa heri mtazamaji.